Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-judud mala'a al-wujud bi wujudihi 'adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزادي أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العلي العظيم. وما بعد. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Enyi wapenzi watizamaji, nimesoma ayati alkarimati almubaraka katika Suratu Nisa, ambao Qur'ani imemfadhilisha mwanamke. Hakuna Suratu Rijal bal kuna Suratu Nisa, kuonekana kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye amependelewa mengi sana. Wa mwanzo kufa shahidi katika Uislamu alikuwa Imra Sayyida Sumayya radhiyallahu ta'ala anha, na huyu ni mama yake Ammari, mkewe wa Sayyidina Yasir radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini pia mwanamke wa mwanzo kula vyakula kutoka mbinguni, au mtu wa mwanzo kula vyakula kutoka mbinguni alikuwa ni mwanamke Sayyida Maryam alayha salam. Lakini pia wa mwanzo kuleta imani katika Uislamu mwanamke pia Sayyida Khadijatu binti Khuwailid. Lakini pia mwanamke ambaye siku roho yake inatoka anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjengee nyumba peponi, mtu huyo alikuwa mwanamke Sayyida Asiya. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi. Lakini pia mtu wa mwanzo kuitwa ayatum mar'iyatun, aya au ishara au shahidi za Allah, nyaadhi za Allah, ni mwanamke. Allah alisema katika Suratul Rum, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni yeye kukuumbieni wenza wenu. Lakini pia ahadi kali iliyoahidiwa watu kuadhibika kwa kumtesa kiumbe binadamu iliahidiwa juu ya wanaume kwa kuwaburuza wanawake, kwa kuwaua wanawake, ni pale Allah aliposema idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-kadha kadha wa idha al-kadha kadha. Vikatajwa vitu vizito, vitu vibaya vya kutetemesha nyoyo. Ndani ya uzito huo Akaingiza maneno wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, atakapoulizwa mtoto wa kike kwa nini aliuliwa, kwa dhambi gani hasa. Yani Allah anamdifai mwanamke mahma kana. Pia mtu ambaye amesifiwa, Allah kamuumba na kamsifu kwa sifa yake ya vitimbi, ni kiumbe mwanamke. Allah kamsifu akimnukuu mume Saida Zulaikha kabla Sayyidina Yusufu, ambaye huyu hapa anaitwa nani? Mwenyezi Mungu alisema kwa kukoti maneno yale, yasema hadha min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hivi ni katika vitimbi, matata ya wanawake, ama matata yao ni makubwa sana. Leo somo letu la leo litakalochukua muda mchache linasema kauli sita mbaya. Ulimi ni silaha. Ulimi unajenga, ulimi unabomoa. Ulimi hauna mfupa, lakini unaweza ukavunja moyo. Upendo anaotesha Allah. Upendo unaweza ukaongezeka au ukapunguzwa, lakini na kauli. Ulimi ndio mshairi mmoja asema, ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thuban. Maneno ya wakubwa. Ulimi ni silaha, uchunge, ulinde, uhifadhi, usije ukakung'ata, kwa sababu ni nyoka mbaya sana. Wenyewe wataalamu wanasema, baba, vitatu visikushinde kwa mkeo: mfuko usikushinde, kitandani pasikushinde, na ulimi usikushinde. Sasa leo tunasema, mada yetu inasema kauli sita ukizitamka kwa mkeo, hata kama anakupenda vipi, hatokupenda tena maishani. Kupendwa raha, kupendwa ni neema ya hali ya juu sana. Nabii Allah Ibrahimu aliombea familia yake ipendwe akisema, faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun, katika suratu Ibrahim. Angalia nyoyo za watu ziwaelekee. Na kuna watu wanasafiri kwamba sipendwi, nachukiwa. Sasa ulimwengu wa mapenzi, kwa wale wanaojua mapenzi, basi kama atakuwepo binti mdogo mzuri, binti wa ndoto zako, lakini unampenda wewe, yeye hakupendi, ni mtihani mkubwa. Lakini akatokea mwanamke mwingine mtu mzima, si wa ndoto za maisha yako, lakini anakupenda kufa, ile roho ya kukupenda anayo, basi huyu ni bora kwako kuliko yule wa ndoto zako, lakini humpendi, hakupendi. Kwa sababu wenyewe wanasema ukitaka kumtawala mtu, mtawale moyo wake, chuma moyo wake, tafuta njia ule moyo wake ukuelekee. Ule moyo ukishaingia king, ule moyo ukiwa umekufa umeoza juu yako, huyu jismiha kul yusallituk, mwili wake wote ule utaweza sasa kuutawala. Ukitaka kumtawala mtu, usimtawale mwili wake, mtagombana. Ukiutawala moyo wake, ukimwambia nenda kulia anakwenda kulia, nenda kushoto anakwenda kushoto, na hata mengine hujamwambia atafanya mwenyewe. Kwa hiyo roho ya kupendwa ndo tunaitafuta, na ndo maana unakuta watu kila siku atafuta mapenzi kwa mumewe kwa waganga, atafuta mapenzi ya mkewe kwa fulani, nitafanya nini ili anipende anielewe? Ndo unawaona wanaume wanasafa, anatafuta kila kizuri, hata kwa kuiba, akamridhishe huyu tu apate moyo wake. Na ukisikia nyumba ina shida, nyumba ina tabu, Basi hawa watu wameungana kimwili, lakini mtaji wa hisia zao ni betri low. Hisia zipo chini, kwa hiyo hakuna mwenye hisia nguvu na mwenziwe, kwa hiyo wanaishi tu. Hii ni kibarua kikubwa, hawapendani baina yao. Watu wanataka ile roho ya mapenzi tawale ndani ya nyumba. Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tuliona kweli Mwenyezi Mungu aliweka riziki katika moyo wa Sayyida Zulaikha, akampenda kufa kijana huyu ambaye anaweza akamzaa nani mwanae hasa. Tunaona mume wake alivyomleta baada ya kumnunua Sayyidina Yusuf alisema vipi? Akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Akrimi, hii ni muannath, si mudhakkar. Anamwambia mkewe akrimi mathwahu, mkirimie mashukio yake, kile chumba kizuri chenye AC ndo akae yeye, atunzwe. Asa, lazima huyu an yanfa'ana, atatufaa. Lakini mimi na wewe wagumba hatuna mtoto, au natakhidhahu walada, au tumfanye kabisa tumezaa sisi, tuambie watu tumezaa nini, kila akija mtoto wa Zulaikha. Ina maana hii ni tathbiti na anamzaa. Lakini kisichokuwa chako si chako. Akajikuta amekubali amfanye mwanae, kampenda sana, imepitiliza. Yameanza mapenzi ya mtoto mtoto, mwishowe amtaka kimwili hasa, na haja kurupuka tu kumtaka, japokuwa siku nyingi alikuwa anananili, japokuwa siku nyingi alikuwa ana haja ya mambo hayo, tamam, japokuwa ni siku nyingi, lakini pia ulianza moyo wake kwanza kumpenda Sayyidina Yusuf. Sasa zinasema kauli hivi, Sayyida Zulaikha mapenzi yalimpeleka mbali sana mpaka akatenda dhambi. Dhambi yenyewe ni kumzushia mambo ya kumpa kesi Sayyidina Yusuf. Sayyidina Yusuf kwa kweli alipata kesi, tena kesi nzito, kesi ya ubakaji. Hii ni kesi mbaya, kwa sababu Sayyida Zulaikha alivyoona wamefumaniwa, alimwambia mumewe, ma jazau liman arada bi ahlika suan li ahlika suan illa an yusjananna au adhabun alim. Ma jaza, utamlipa nini huyu mtu ataka kubakia mkeo? La yusjananna, afungwe au apewe adhabu mbaya, ateswe. Sayyidina Yusuf alijitetea, hiya rawadatni an nafsi, yeye ndo kantaka, mimi sikumtaka, yeye ndo amenitaka, mimi sikumtaka. Lakini baadaye alifungwa kweli. Falabitha fi sijni bid'a sinin, alikaa katika jela miaka mingi tu ya kutosha. Lakini baada ya kukaa jela miaka mingi ya kutosha, huku nyuma hakujua kilichoendelea Sayyidina Yusuf. Lakini Sayyida Zulaikha, nafasi ambayo Allah alimpa ilimtoka. Mumewe alikuwa waziri malia, alikuwa waziri, ana nafasi katika nchi, lakini tahamakia akafariki dunia, na serikali ikamsahau bibi, huduma hapati, akachoka. Si kuchoka pia, Allah akampa mtihani tu, macho yakaondoka, akawa umian, haoni, akawa ni khafifa albasar, kipofu, kazeeka. Asema inna dirhama wadananira fi kulli amakina au fi kulli mawatina kullaha tuksi rajul mahabatan wa jamala. Ndio pale Allah asema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya, pesa humpamba mtu, anang'ara kwa sababu ya ile pesa. Wenyewe anasema hata mbwa wanamjua mwenye pesa. Wakimwona wanamtingishia mikia, pengine atawapa chocolate, lakini choka mbaya wanamjua, humbwekea tu atoke mbele yao, hana kitu, hata samaki hatudondoshei. Japokuwa mtu akiwa maskini hakubali. Ushai kuona vijijini zamani watoto wakitokea anataka nini? Baba naomba 200, naomba shilingi 10. Mtu hana hata 100.
Lakini utakuta atajisachi, no, nakuja sasa hivi. Hakubali. Sasa bibi uzuri ukaondoka, ledhata mansibin wa jamal, ana pesa na uzuri vikamtoka. Sayyidina Yusuf alitoka gerezani baada ya muda, na kutoka kwake alikataa mpaka aitiwe wale wanawake. Miongoni mwa wanawake akaitwa Saida Zuleikha, akaambiwa yule kijana yupo gerezani, tena alikuwa ajua akishakufa pengine. Ambia la haula wala quwwata, anakuita yule kijana. Ah, si hivyo, kwa sababu Yusufu alikataa kutoka jela mpaka famabalu, mpaka waulizwe wale wanawake kwa nini walijikata mikono yao, na aulizwe Zuleikha kwa nini alinifunga hapa. Basi walillahi alhamdu, bibi yule alivyofuatwa alilia sana, akasema subhanallah, nishamdhulumu kijana wa watu, na mimi nisharudi kwa Allah, nimetubu, nimelia sana, na nilitamani nimtoe huko jela, lakini sina uwezo, nimechangia kuharibu maisha yake, afu ni kijana mdogo. Hili limemsikitisha. Sasa nimetubia kwa Mungu, leo mnaniuliza tena kadhia ya huyu Yusuf, sijui hata yuko wapi maskini, msinikumbushe. Kinaambia hapana, yuko hai, na leo kapata fursa ya kutoka gerezani, anataka wewe uende ukaeleze hizi habari. Maskini alilia kwa sababu anajua anaenda kukamatwa sasa, si unajua mambo ya mahakama, na kweli anaenda kutiwa hatiani. Wale wengine walitiwa hatiani, unaitwa na mahakama, ukweli ushadhihirika. Akachukuliwa ni kipofu, anaenda kuwekwa pahala pabaya. Nisikilize, alivyoenda kuwekwa pahala pale, akamwambia ehe, kwa nini wewe ulimtia jela huyu? Unajua alisemaje? Alana hashasa alhaq walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam. Aya za Qur'ani zinasema ukweli sasa hivi ushadhihirika. Mimi nasema mbele ya mahakama, walaqad rawattuhu an nafsihi, nilimtaka. Fastasam, akazuia. Kundi la mwanzo walizungumza wale wanawake wengi waliojikata, asema kwa nini mlijikata vidole vyenu? Imekuwaje juu ya Yusuf? Embe semeni. Wenyewe asema hasha lillah. Umeona, sisi tunasema tulimuona tukasema ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Alafu akasema ma alimna alaihi min su. Wanasema jamu ya wanawake, jamu masturati, ma alimna alaihi min su, huyu hatujawahi kujua uovu wake, hajafitinika hata na mmoja kati ya sisi, ila sisi wenyewe tu ndo tulisema hasha lillah, ma hadha bashara, tukasema huyu si mtu, tukamtole uinsania, tukasema huyu malaika, tukamtaka, tukakata vidole vyetu. Hapa wakathibitisha Sayyidina Yusufu hakutaka machafu. Lakini pia Saida Zuleikha naye kuthibitisha kwake asema walaqad rawattuhu. Sawa, kwanza hawa kusema wenzie ndio asema laana hashasa alhaq. Kwa kauli hizi hakuna kificho, mambo yako wazi. Walaqad rawattuhu an nafsi, mimi nilimtaka. Fasta'asam, akagoma. Mahakama muhuri, haya, kamata wote ndani, wakakamatwa. Sawa, mwenye mamlaka sasa pale Sayyidina Yusuf akatolewa, akaambiwa waladaina makinun amin, sisi sasa tunataka tukuweke sehemu tukufu, wewe unamfahamu mfalme, tukuweke wapi? Akachagua cheo cha uwaziri wa mali, aliona kinatumika hovyo na yeye atakiweza, na ndo mambo aliyoyasomea Sayyidina Yusuf. Sasa kupitia hili, kwa sababu ana cheo, ana jeshi, ana sapota, anasikilizwa, akaenda kule mahakamani akiwa Saida Zuleikha ni mtuhumiwa, akamwambia na kuuliza kipeke yangu, nimeishi kwako, umenilea, umenipa kalimati, umenipa sambusa, umenipa chai, sawa, umeninunulia nguo. Anakumbuka athari za wema, umenifanyia mazuri, hata siku moja ulivyoniambia hai talak, nilikuambia maadhallah innahu Hii dhamiri ya mumeo, innahu rabbi, innahu rabbi, sio rabbi ya Mungu, yani mlezi, rabbu. Hichi ni kilmatun mushtaraka. Mumeo alikwambia akrimi mathwahu, mpe makazi mazuri. Sasa leo unaambia Yusuf, haitalak, niko mtupu kwa ajili yako, tufanye matendo hayo. Yeye asema maadhallah, kwanza anajikinga kwa Mungu, so ana maktubun fi samaa minan nabiyyin, mimi nimeandikwa mbinguni miongoni mwa mitume, lakini innahu, huyu mume wako, ahsana mathwai, ahsana mathwaya, amenipa makazi mazuri pale alipokuambia akrimi mathwahu. Kwa hiyo ahsana mathwaya. Sawa, hii ni ihsan. Allah asema wala tansau alfadla, msisahau fadhila. Kashani fadhili, innahu rabbi, yeye mume wako, mlezi wangu mimi, bosi wangu, ahsana mathwaya, kanipa mambo mazuri. Alafu leo ni mkhini kwa kumwendea kinyume mke wake. Innahu la yuflihu dhalimun, takuwa na dhulumu. Aliogopa kulipa mabaya, ambia ndiyo najua, lakini Yusufu, hata mimi nimekufanyia yote kwa ajili ya umeona, lakini nakutaka. Vurugu zikaanza. Lakini kilichotokea sasa, hata baadaye wanawake mtaani walisema mratul aziz au imratul aziz turawidu fataha an nafsi, mwanamke wa kiongozi wa nchi anamtaka mfanyakazi. Unajua watu wanajua mfanyakazi ni mtu duni, vile alivyokosa kipato anajua anakosa hata na uzuri. Sawa, asema qad shabaghaha hubba, kaoza kadata na penzi la mjakazi na house boy. Jamani, inna lanaraha fi dhalalin mubin, ay fi khata'in kabir. Tunamwona ana makosa huyu mama, hamshukuru mumewe. Na alivyosikia maneno haya, asema Qur'ani, falamma sami'at bimakrihin, alivyosikia vitimbi, umbea, atadat lahun muttakaa, akawaandalia masofa, akawaita ili wamuone mfanyakazi mwenyewe. Wenyewe walivyomuona tu, walivyomuelekea, wakasema huyu si mtu wala si jini, in hadha illa malakun, huyu ni malaika, tena sio malaika wa kawaida, karimun, malakun karim. Mungu yote haya maneno ya wanawake ameyachukua. Ukifungua katika sura tu Yusuf utaona hizi kauli. Siku hiyo Misri palichimbika. Yaani ukitaka kujua tukio la siku hilo, hebu kachungulia katika sura tu Yusuf, wallahi utaona hizi kauli. Walimuita malaika, akasimama khatibatan ala qaumi, akawahutubia. Ndani ya Qur'ani pia imewekwa, asema lihadha lumtunnani fi walaqad rawadtuhu an nafsi fasta'asam. Lihadha lumtunnani fihi, hivi kwa ishu hii mnaweza mkalaumu jamani? Wenyewe sema kwa huu mziki wewe huna lawama. Sasa pointi yangu katika kisa hichi, Sena Yusuf baadaye alivyomfuata Saida Zuleikha, hapo hana uzuri. Kipindi hicho Yusuf ni kijana wa miaka kama 30 na kitu alayhi salam. Saida Zuleikha ana pesa, ana mali, mtu mzima, anamtaka Yusuf. Kipindi hichi Yusuf kajizuia, akaenda kukaa gerezani. Falabitha fi sijni bidha sinin, piga miaka 30 mpaka 40 gerezani. Ina maana hapa Saida Yusuf anatoka huko kama kuchezea miaka 50, 60, 70. Kwa sababu falamma balagha shudda ni kuanzia miaka 38 hivi kuelekea, sawa. Alafu akaenda kukaa gerezani miaka ya kuhesabika. Sasa huyu Saida Zuleikha alikuwa amezeeka kiasi gani na hana kipato. Lakini Saida Yusuf akamfuata akamwambia, nakuuliza kipekee yangu, sio mahakama. Umenifanyia ihsani nyingi, umenipa chakula, umenipa maji, ulikuwa ukininunulia nguo. Mimi nilikuwa naona amani tu. Kuna dhambi gani nilifanya mpaka ukantia gerezani? Maana nilipigwa bakora, niliteseka, niliishi kijela jela, kule hakuna huruma, si pahala pazuri. Ile dunia nyingine ukienda gerezani wanakuita newcomer. Newcomer, mgeni mpya kaja.
Na mara nyingine una watu ukiingia unakuta ngumi zinapiganwa gerezani, kuna mambo yani wewe unaingia wewe hujui wanapigana, ndio unagombaniwa hivi, ndio unagombaniwa kwamba huyo anakuja nyuka. Sasa tamam. Sasa kupitia jambo hili Sayyidina Yusuf akamuuliza Sayyida Zulaikha, kwa nini ulinifunga? Hasatan kilichosababisha mpaka mimi kuwa masjunina ni kitu gani? Na kuomba unieleze bila ya shaka. Akamwambia, wallahi sikukufunga kwa dhambi wala kwa dhulma ulionitendea, isipokuwa ni mapenzi, isipokuwa ni hubban jamma, ni shaghaf, ni hubbul qatil, ni mapenzi ya kuua mtu ndio yamenisababisha mimi ili nikutie gerezani. Bora umekaa hapo unanipa steam kidogo. Sasa kupitia jambo hili mimi niliona nafsi yangu inateseka, nikaona bora nikutie ndani, sawa, au upotee kwa sababu unashindwa kutahammal ni ile kukupenda. Lakini mbali ya yote pia nilikuwa nimeshikika na mtihani wa matamanio. Babako alikuwa dhoofu jinsia nyingi sana zimemkuta. Sasa yote mawili yalipokutana nikashindwa kutahamali na ni siku nyingi. Akamwambia, haya, na hivi sasa mimi kama Yusuf naongea mbele yako, unasemaje? Sikiliza maneno. Akamwambia, yale matamanio sina tena. Najua mwanamke akifunga hedhi yale matata yanaondoka. Vijana wale mama zenu ambao washafika miaka 50 60, msiwahofie kuvunja heshima zenu, hawana hisia hizo tena. Mtu akikoma uzazi basi kasi kidogo inapungua, japo si sana. Sawa eh? Mtu akishakuwa mama wa watu, Allah anampa tu heshima yake. Sasa kupitia hili akaambia zile hisia na kuomba unisamehe, nimetubu kwa Allah na wewe nilikuwa nakutafuta nitubie, nisamehe Yusuf, zishakwisha. Lakini roho yangu mbichi nakupenda hata. Umesikia hii farq? Mpaka sasa hivi, mpaka niingie kaburini, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisahau, sisahau. Yani hivi sasa, unajua mtu ukimpenda pia unamuogopa kama hujui. Mtu ukimpenda anakuchanganya. Wanasema kupenda ni ugonjwa, kupenda ni mtihani mkubwa. Waweza ukawa wewe wasali tu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Alokuwa nyuma kama anakupenda yeye anajua analia imani, lakini yale mapenzi na kila kitu chako anakiona. Kwa hiyo mapenzi ni riski. Ndio maana tunamuomba Mungu atuongezee mapenzi na watoto, atuongezee mapenzi na wake. Hivyo akaambia, roho yangu mbichi na ninajuta leo kuja kuonana na wewe. Sasa Sayyidina Yusuf akatukuza kile kitendo cha upendo, akaambia sasa basi na mimi nakupenda kwa sababu unanipenda, na uwezo wa kuchukua vijana kwa nafasi niliyokuwa nayo, watoto wadogo waliokuwa wari, lakini kwa sababu unanipenda nami nakufungulia moyo, nataka kukuingiza. Na mpaka sasa hivi nakwambia moyo wa Sayyidina Yusuf una vyumba zaidi ya viwili kwa sababu ni mwanaume, lakini chumba kimoja tu ndo kinafunguliwa leo kwa ajili ya Saida Zulaikha. Alilia, alilia sana, akaambia haiwezekani, wakati nina uzuri wangu hukunipenda, wakati nina mali zangu hukunipenda, leo mi kizee, sina kitu, mjane, maskini, mpaka nimepiga weusi na uarabu wangu huu au na weupe wangu huu, lakini leo hii pia nimekuwa yani nataka yule wa kuniongoza kaida, yule mtu wa kunishikia fimbo, maana kipofu kupapasa, na upofu huu ulemavu umenipata, yani macho ya kuwakawaka kimasri hakuna tena. Sayyidina Yusuf akamwambia, kwa sababu ya huo moyo wako wa kunipenda, Hapa maisha yapo, nitafaidi na wewe utafaidi, na naitulize roho yako, nsihamanishe. Mimi Allah kaniumba, wewe kunipenda si makosa, na kuna kheri zake, na hata umenipa fadhila kubwa kwa Allah, natajika ndani ya Qur'ani. Najua hukutaka kufanya machafu na mimi, maanake ndio hivyo watu wa kheri. Mtu akwambia mimi ni msichana, najua shekhe huwezi kunifanyia hivi, basi kama mimi ni msichana vile nilivyokupenda, pengine mimi si choice yako, basi nioe hata wiki mbili tu ili uniache, angalau ule usichana wangu umeweka historia, usichana wangu kadha. Na si makosa watu kuwataka watu wa dini, lakini kwa njia za kheri. So tukiangalia mastaa from mbele kule katika makala yao utasikia oh, sijui Rihanna, oh, sijui nani alienda kutoa usichana wake na tajiri fulani kwa dola kadha kadha kadha, mpaka ile siku inatajwa. Kwa hiyo watu kuwekeza kwa watu wa kheri si dhambi, ni kheri kubwa, wallahi ni kheri kubwa. Wewe unaona usichana wa Sayyida mama yetu Al-Alima Al-Faqiha As-Siddiqa bintu Siddiqa, usichana wake angalia unavyotajwa ndani ya hadithi. Sayyida nani? Aisha bint Abubakar Humairat Rasulillah, cheupe dawa wa Mtume Muhammad, asema wadakhala fil Madina, ameolewa huko Maka, tamam, lakini akaenda kutumika na usichana wake huko. Sasa tamam, hapa nataka kusema Sayyidina Yusufu alikuja kumtaka mtu ambaye kwa sababu amempenda. Na ninashukuru, nisikilize kitu kimoja Sheikh Nasoro, unanisikiliza? Lakini basi hata Sheikh Othman Michael yuko na tabia hizo. Yani shekhe atokee mwanamke mzuri mrembo, lakini naanza mimi wala hanitaki, basi mimi simtaki mara mia. Atokee kizere kikongwe, akinitaka na thamini, na kama nafasi ipo simuachi. Mimi na mke zaidi ya mmoja, wala ili si tusi, na hawa ahli zangu niko nao kwa sababu walinipenda, sikuacha ule upendo wao. Sema kuoa kwetu kuna limiti, lakini ingekuwa hakuna limiti, ni ruhusa, basi dunia nzima kama inaweza ikanipenda basi naoa, kwa sababu mtu anayekupenda anakuwa msikivu sana kwako, una enjoy Sheikh. Mtu anayekupenda yani kwako kila kitu chako watu wanaona tofauti, anaona ni sawa kabisa. Yani kila unachokifanya anakulevya, anakukubali. Kuna raha kuishi na mtu anayekupenda, ila ule upendo wake usiuchezee. Narudia tena maneno Sheikh. Mimi mke wa mwanzo tu nitamtaja ili nisirefushe maneno. Siku nakuja kumuoa nilimuuliza tu, wewe ulipewa kile kwa habari kwamba ustadhi yule atakaoa, wewe ulinipenda saa ngapi? Kumbe katika ziara zangu za dawa namtesa halali usingizi, kaomba dua nyingi, Allah nijalie niolewe na yule. Basi nilisikia raha kweli kweli sana, nilisikia raha sana. Basi leo upendo ulivyozidi mpaka tunafanana. Mpaka tunafanana. Alafu mtu akikupenda haulingi kama wale wahuni, lakini mambo akiwa si msikivu, basi bora tu mimi nitafute mke mwingine niongeze. Basi mbona unafanya hivi? Na mtu anayekupenda taja mambo ya kufa uone. Inshallah pengine nikienda huko hija labda Allah atanichukua mfeo, tayari ananuna. So unaanzaje mambo ya kufa, yanaanzaje tena? Lakini asiyokupenda mara nyingine anaomba embu kufa siku moja ajaribu kubadilisha maisha, kutakuwaje? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi asili ya kuoa mke ni ile kwamba nimetambua nimependwa kabla. Umeelewa vizuri? Nimependwa kabla. Sasa kupitia kitendo hichi, alhamdulillah, maisha yanakwenda, miaka inakatika, wala hakuna anayewaza kumwacha mwenzi wake. Na mwanamke akikupenda basi unakuta anatamania zao lako. Mwanamke anayekupenda, mtoto wa mwanzo anataka amzae mtoto wa kiume, tena anataka afanane na baba yake. Utasikia mimi natamani mwanangu aje na midomo kama ya baba yake na pua kama za baba yake.
Unajisogea kwa kioo unaangalia, kwani pua zangu za kawaida tu, lakini yeye ndio zishamchanganya hivyo. Sawa. Mwingine anaweza akaonekana na mdomo mkubwa, watu wanamsema, lakini huyo mkewe ndo kaoza nao na anaomba mtoto awe kopi ya babake. Basi pia anakuwa na mapenzi na watoto. Sawa. Yani unamkuta mwanamke anagombania chake kwamba inshallah kheri, wallahi siombi kuachwa, lakini mume wangu akinijalia kupata mtoto nkizaa naye tu, mimi nimewini, nitakuwa nishapata kitu kutoka kwake na nasibu. Kama wewe unavyoona mwanamke mzuri, kama anakulingia kumkomesha angalau kwamba hata nifanyeni ndo nishamzalisha sasa. Umeshaelewa hiyo title. Sasa kupitia hivi huyu mwanamke atampenda sana huyu mtoto, mapenzi makubwa. Tena ukigombana naye utafikiri wewe huna haki juu ya yule mtoto. Lakini mwanamke asokupenda, kwanza kuzaa na wewe kiama. Akienda tu kwenye wodi zao za ajabu ajabu, piga vijiti, maisha yenyewe yako wapi? Hata hawajui maisha yako, unamkuta hazai. Kila siku atakuhangaisha, kila unahangaika, mke wangu hatupati uzazi, kumbe anazirusha, hataki kuzaa na wewe. Na akizaa huyo mtoto hasa mpendi, ndio unamkuta pale mwanamke anampiga mwanamke kisawasawa. Tena ukiwa hayupo mbele, yani tabia zake kama baba yake, babake, angalia sura lake kama la babake. Na mwanamke asiyokupenda kama atazaa na wewe, anazaa kwa wewe kwa malengo. Ana nyumba, ana magari, ana viwanja, ana hivi. Umeona? Sasa hapa kwa sababu ya mali. Mmoja aliolewa na mtu mzima, sawa, akazaa naye, lakini si kwamba anampenda, haraka haraka kamzalia ili achukue zile mali. Alafu akamsikia yule mzee anakohoa huko ndani, yani kadondoka yule mzee. Watu wanakimbia, yeye huku anashangilia, anafurahia. Ambia wewe unacheka nini? Ambia nataka afe tulisi, afe, afe. Tule ujana na wenzetu. Sasa kuna baadhi ya watu wamepata bahati ya kupendwa na wanawake. Sasa mkeo akikupenda fauka alqiyas, lakini kuna kuchoka. Kuna kauli sita nizitaje, ukizisema hizi Sheikh Nasoro, mke wako hata kama anakupenda vipi hakupendi tena. Kauli ya kwanza, kauli ya kumwambia sio hadhi yako. Kauli ya kumwambia mkeo, wewe si hadhi yangu, mi mwalimu, wewe hujui kitu, mi naaibika, watu huana kwa klasi zao, sijui hata imekuwaje mambo haya kuunganishiwa, nikajua una dini, kumbe hata alifu hujui. Mi ni hafidh wa Qur'ani, msafu unalalia kasha la kibiriti kama hili, hujui Kiarabu, mi ndo najua, si msomi, wewe koo ya kimaskini huendani na mimi. Kile kitendo cha kuto kumkubali mwanamke, kama upendo wake ni 100%, 30% zote zimeondoka. Kumbe naamiliana na mtu hajaridhika na mimi. Kauli ya mwanzo, kumwambia mwenza wako si hadhi yako. Mapenzi hayana link. Mimi nilikuwa najua nataka kusoma kuoa msomi mwenzangu. Wala hakuna kheri mkiwa mnafanana kila kitu. Raha, we soma, oa mjinga kidogo. We unajua balaa la msomi? Unamjua msomi? We ustadhi, yeye ustadha. Ukamwambia kaa usiondoke. Arrijal qawwamuna ala nisa. Unajua atakwambiaje? Wa'muru hum shura bainahum. Allah anasema pia watu ukimpa haya naye anakupa haya. Kwa hiyo kauli ya kwanza kumwambia mwenza wako si hadhi yako. Lakini kauli ya pili kumwambia unavutiwa na rafiki zake. Kauli mbaya. Kila anapokuja rafiki, yule ni nani? Yani basi mke wangu anansisimua yule jamaa. Umeona maneno hayo? Chukulia upande wako wewe. Chukulia upande wako. Hakikatan ukichukulia upande wako ikafikia hatua, subiri. Ikafikia hatua uko upande wako akakwambia kaka fulani ukija naye navutiwa naye, ufikiri itakuwaje? Jambo la tatu, kumwambia mkeo hana shepu, shepu yake mbaya, Umbile lake baya. Kuna watu hawana maneno mazuri. Ambia da, mke wangu bwana una mijiziwa mikubwa hii hadi inanichefua. Usimwambie mtu. Unajua mpenzi wako haambiwi una mijitongotongo. Hata hiyo kuna vitu vinaingia. Aya, ye mwenyewe hakutaka umwambie wewe, hakutaka umtajie aibu zake, hapendi. Kwa hiyo huyu mwanamke hata kama anakupenda vipi, kauli ya mwanzo kumwambia yeye si hadhi yako, kauli ya pili kumwambia unafutiwa na rafiki zake, na wakati yeye amekuja na rafiki zake awaoneshe mume wao, kumbe wewe ndo unaona wale wako sawa. Ndo unamkuta mwanamke anajitetea na mume wake yule anaishi nje, yule kaja na anaondoka, na siku nyingine hawaleti, anajisikia vibaya. Na kauli ya tatu kumwambia umbile lake baya halikuvutii. Na wakati mwanamke akirudi, utakuta kile kitendo cha kuvaa nguo na kukuletea chakula atakauone, kisha umwambie we umjaze jaze, aisee, utasikia na hivi nilivyokonda jamaa, yani wallahi mke wangu nakuapia, hicho ndo anachokitaka. Sasa kumbe wewe unamuona kama mwanaume mwenzio bwana. Si unaona mambo ya dhohari, yule bwana alimwambia mmewe mke wake, anti alayya kadhahri ummi, katika sura Mujadala, yani wewe na mama umbile lake sawa sawa, mimi simtamani mama na wewe sikutamani. Adhiharu haram. Kauli ya nne. Kauli ya tatu umbile lake baya. Kauli ya nne hana shape. Kauli ya tano hana akili. Kumtoa akili mke anytime. Wewe una hata akili wewe? Mpaka mara nyingine anakuambia mume wangu kweli naona pia zinapungua kidogo tu, nishajua utanitoa akili mbele za watoto, mimi sina akili. Mwisho anakwambia uliniolea nini sasa kama sina akili? Yaani wewe mama mpumbavu mpumbavu tu, una hata akili, yani brain zero kabisa. Afadhali hata wewe mfanyakazi wangu. Wewe utakuwa mwanamke wa sawa wewe? Unaniletea undazimu wako wewe. Una hata akili, yani kitu kidogo tu kaniletee funguo. Akifika pale kwa funguo karudisha si pahala pake, una ile funguo nimesahau sijui nimeiweka. Si nikwambia una akili wewe, huna akili kabisa, yani akili hauna. Hayo maneno hata mtoto mdogo haambiwi hivi. Hata awe na upendo kiasi gani, mwanamke ataka umpe heshima yake, umheshimu, umchagulie maneno. Wanasema mpango wa akili yako yaltaqit baadhi alkalimat, chambua baadhi ya maneno, sio unavurumisha vurumisha mzee. Ulimi huo, nyoka huyo ndo anaing'ata ndoa. Utakosa mtu ambaye amekupenda. Kupendwa ni bahati. Wenzio wanaenda hivi sasa Bagamoyo kutafuta mapenzi. Ukipita utaona vibanda vya waganga vimeandikwa mabango sawa, dawa za kumvuta mpenzi, yani ili mtu akupende, asione, akinywa maji akuone wewe, akilala akuwaze wewe. Unaona mtihani mdogo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni riziki. Yualifu baina qulubi nnasi, anaunganisha. Alafa baina naqati wabniha, kamuunga ngamia na mwanaye, kamuunga Sayyidina Adam. Basi na wewe Mungu akikuletea mtu moyo wake, ujue kuna habari kubwa hapo, kuna mawada hapo yametengenezwa. Na kauli ya mwisho ni kumwambia mke wako ni mshamba, hajui kitu. Kumwambia mke wako ni mshamba, yani maana yake si wa kileo, amechelewa, amechelewa. Na kumwambia si lazima umwambie tu mshamba we. Mnaweza mkawa mnaangalia kitu kama TV yakatokea maneno ya Kiingereza fulani, sasa yeye akatafsiri kwa akili yake, kwa sababu hajabahatika kusoma. Mke wangu utanitia aibu bwana, utanitia aibu, haimaanishi hivi. Umeona? Usiwe, hapana. Tafuta njia nzuri kumuelewesha mpaka ajifili. Umeona? Kitu kimoja tu, umenunua kitasa, umejenga nyumba, sasa itakafunguliwe, mke wangu utavunja, ngoja ngoja. Ah, mke wangu hata gari kufungua. We mke wangu mshamba. Lakini usiwe na mshamba huko kwenu mna vila hivi. Mna vila hivi, ushai kuona keki? Yaani kila kitu tu. Umeona? Kula chips hizi, yani unataka kumuonesha dagaa kamba, matikiti. Mtu mwingine hajui mikoa tumekaa tofauti. Umeleta dagaa kamba, umeleta matikiti, mwingine hajui vitu hivi. Mume wangu hivi vinaliwa, acha ushamba. Umechelewa wewe.
Yani na kwamba ashukuru sasa ameishi na wewe ndo anayejua dunia. Hakuna washamba wa dunia kama maswahaba. Walikuwa jahilu min amri dunia, alim min amri al-akhirah. Walikuwa washamba kweli kweli wa dunia, lakini wajanja wa akhera, na ndo wamefanikiwa. Ndo wamefanikiwa. Kwa hiyo usimzuzue binti wa watu ukajiona wakileo, mbona umemvulia nguo? Mbona umemweka ndani? Acha maneno ya kashfa. Mheshimu mke wako, linda upendo wake. Sasa kama unamuona hakupendezi, mchukulie dawa hii inaitwa Arak. Sawa eh? Akiwa na jasho jasho atapaka, itamuondoka, itamrudisha urembo wake. Sio kila saa kumnangananga, hujaoga. Mwambie hii dawa hii una tatizo la jasho. Lakini pia sambamba na hivyo, kuna sehemu za nafsi mara nyingine zinatoa harufu. Mchukulie dawa hii hapa inaitwa Mastura. Wacha nikutolee ushamba kabisa, usije ukaenda kumkemea naye kwa hivi, namuonesha kabisa. Dada, ukihisi sehemu hizo za nafsi ukeni vinakutoka vitu vibaya vibaya au harufu au kumeachilia sana, tumia hii dawa inaitwa Mastura dadangu. Hii unaichukua, imetengenezwa na dawa nyingi hapa, inanukia mashaallah. Unaingiza katika mlango wa uke kupitia ikamba, unaweka hata jisaa au masaa mawili, itavuta uchafu wote, harufu zote, bakteria zote. Mna dawa nyingi sana humu nimeweka. Kisha then baadaye unavuta tu na ikamba yako tap, utaikuta imekuwa nyeusi, unatupa. Ukipata kama hivi inshallah vitatu, nafsi yako inarudi. Wale ambao nafsi zao wakati wa kujifungua wamechanika sana msamba, inarudi nafsi yake, unatengeneza. Saa nyingine zinakuwa shida kurudi, unatengeneza afya ya mwili wako, lakini pia vile vile utakuwa umejitibia sana. Na wewe unayemnanga mtoto wa watu, hana shepu, tumbo limegawanyika mara mbili, tumbo kubwa, sijui kawa kama nyoka, maneno si mazuri. Sasa basi nakupa dawa ya kutengeneza mwili wake na dawa ya kuondosha michirizi katika kiuno chake, kifua chake. Hii dawa hii itamuondosha mchirizi, itamuondosha machunusi, ngozi yake itakuwa soft, inaitwa Jamilatun, mchukulie. Lakini pia na Ajmalu Mraa, hii ya kinywa itamuongezea baadhi ya mwili, sehemu zitatononoka kutokana na vitamini zilizokuwepo na sehemu za mafuta zitakatwa katwa, atakuwa ile wanaita namba 8, itakuwa ile namba 8. Inshallah Mungu atamweka vizuri. Kuna mimea, kula ni afya, yani afya, ukila vibaya unakuwa na utapia mlo, kwa hiyo makalio yanaisha, tumbo linakuwa mbele, mashavu yanajaa. Lakini ukila kwa afya, tumbo linarudi sehemu yake, kiuno kinakaa sehemu yake, sawa eh? Kwa hiyo hatubadilishi maumbile, usije ukakoti vibaya, isipokuwa kwa lugha ya kufahamisha, utakuwa na jiumbile zuri, utapendeza, umbile zuri zaidi. Inna jamali al-khallaq khairun min jamali al-hallaq, uzuri aliokupa Mungu ni mbora zaidi kuliko uzuri wa kujitengeneza. Kwa hiyo hapa hatujitengenezi, isipokuwa ni maboresho, ni kuzingatia afya zetu, na hivi ni vyakula, na hivi ni vyakula, na yote haya tunataka mwanamke apambike. Kwa hiyo hizi zote hizi ni kwa ajili ya dada yetu, asinuke jasho, asinuke nafsi yake, asiwe na tumbo kubwa lirudi ndani, lakini ngozi yake ilainike. Mwanamke yake ni urembo, ndio maana karuhusiwa kuvaa dhahabu na nguo nzuri za hariri ili amemetuke. Wanja ndo wake, rangi, vitu kadhaa kadhaa katika mwili ndo vyake, macho yake Allah shampamba, lakini pia ameruhusiwa nguo zake si kama nguo zetu sisi, na wao wana mapambo. Hata Allah alishathibitisha, wala yubidina zinatahunna, wasidhihirishe mapambo yao kwa aso kwa wao. Ina maana Allah anakubaliana na kitu hichi kwamba mwanamke avae mapambo. Baada ya kuyasema hayo, namba zinapita hapo. Mwenyezi Mungu, alkamalu lillah, Mungu ndo mkamilifu. Kama kuna kauli zimekwaza kwaza kwa we kaka yetu uliokuwa ukimsodoa sodoa mtoto wa watu, basi unakuta wanakata viklipu kama hivyo wanatumiana, umesikia hiyo, umesikia hiyo. Sasa yamekuuma, usintukane. Wamashia wajinga jinga tu, watetea tetea wanawake ndo wametuzaa. Wabillahi tawfiq.